Na mtazamaji, matayarisho ya sherehe za Madaraka katika kaunti za Kisumu zinaendelea kushika kasi, huku wakazi wakitakiwa kufuatilia ratiba ya mtukio kutoka nyumbani ili kuzuia msambao wa virusi vya korona.
Na mtazamaji, yanajiri huku usimamizi wa Ikulu ukitoa tahadhari kuwa huenda rais akakosa kuzuru maeneo mengine ya Nyanza kama ilivyoratibiwa kwa hatari ya Corona.
Laura Otieno na taarifa kamili kutoka Kisumu.
Mji wa Kisumu unaonekana tayari kumpokea Rais Uhuru Kenyatta atakayewasili hapo kesho kupitia uwanja wa ndege wa Kisumu pamoja na mama wa taifa Margaret Kenyatta kwa ziara ya siku 3 na maadhimisho ya sherehe za Madaraka katika mji huu. Hata hivyo, licha ya wakaazi kutarajia kujumuika na rais siku hiyo, huenda mipango hiyo ikaambulia patupu kutokana na ongezeko la idadi ya maambukizi ya korona katika eneo la Nyanza.
Japo tunafahamu ya kwamba rais atakuwa anatembelea baadhi ya maeneo haya, sisitizo kubwa ambayo imeweza kutolewa pamoja na Wizara ya Afya ni kwamba tafadhali tuketini nyumbani, tuangalie miradi hii ikizinduliwa tukiwa nyumbani.
Katika siku mbili zilizopita, kaunti za Kisumu, Siaya na Homa Bay zilinakili asilimia 38 na asilimia 31 ya maambukizi yote humu nchini, huku kaunti hizo tatu zikirekodi jumla ya maambukizi 109 mapya hii leo. Kulingana na ratiba ya awali, rais alitarajiwa kuzuru kaunti hizo tatu kwa uzinduzi wa miradi mbalimbali, ila sasa huenda atazuru baadhi tu ya miradi hiyo ikiwemo bandari ya Kisumu na soko la kisasa la Uhuru.
Ndiyo, kuna mhemko, kuna mahanjam, kuna furaha, kuna bashasha ambayo inakuja na ujio wa rais katika kaunti hii. Tunaomba ya kwamba tafadhalini tubaki ni nyumbani ili kuhakikisha ya kwamba tunapunguza maambukizi hayo.
Sherehe za Madaraka zinapaniwa kufanyika katika uga wa michezo wa Jomo Kenyatta ambapo watu 3,000 pekee watahudhuria. Huku kamati ya andalizi ikitia nakshi matayarisho ya sherehe za Madaraka, wakaazi wametakiwa kufuatilia ratiba kupitia runinga ama mitandao ya kijamii ili kuzuia msambao wa virusi vya korona. Laura Otieno, runinga ya Citizen, Kisumu.